Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Watukufu wa Islamu na wale ambao kwamba bado hawajabahatika kuwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika utazamaji ulio bora, maudhui yakiwa ni matayarisho ya maiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kwamba kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Lakini jambo hili linapotokea, nini kifanyike? Ungana nami tuweze kupata faida pamoja.
ابتلائي والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي، تركوا إخائي.
Jamaa pamoja na marafiki wa Muislamu anayekufa wacha Mungu wanafaa kufahamishwa na kuhudhuria ili wawe kando yake na kumsaidia kuelekeza mawazo yake kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbusha matendo yake mazuri aliyoyatenda, rehma na msamaha wa Mwenyezi Mungu, ili aweze kutarajia katika rehma za Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Muislamu asife ila ni mwenye kutarajia na kutumaini neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wale walio karibu na Muislamu anayekufa wanafaa kufanya mambo yafuatayo. Wanafaa kuwa wapole na wenye subira. Wanapaswa kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili amsahalishie hali yake na kumsamehe. Wanafaa kumpa matumaini, wala wasimwache aumie kwa uchungu au mshtuko. Wanapaswa kumsemesha kila mara kwa upole bila kumlazimisha atamke shahada la ilaha illa Allah, yani hapana mola ila Mwenyezi Mungu, na huenda haya yakawa maneno yake ya mwisho. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu alieleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, wasaidieni Waislamu wanaokufa waseme la ilaha illa Allah. Mazingatio: hakuna dalili au fundisho la Kiislamu la kusoma Suratu Yasin pembezoni mwa anayekufa. Sio fundisho la Kiislamu kumwekea anayekufa Qur'an chini ya kichwa chake. Hakuna fundisho la kuwataka wenye janaba au wanawake wenye hedhi kuondoka chumbani humo. Ni makruhu kukaa muda mrefu na mgonjwa na haipendelewi kumzuru mgonjwa kila mara, isipokuwa ikiwa mgonjwa ni jamaa au mtu ana mazoea naye na angefurahi kumuona, au mtu mwema ambaye kuhudhuria kwake watu hupata baraka. Pindi kifo kinapothibitika,
Kun.
Muislamu anapothibitika kuwa amekufa, jamaa zake na wale walio karibu naye wanapaswa kumfanyia mambo yafuatayo: kumfumba macho kama amekufa akiwa ameyafumbua, kuufumba mdomo wake kama uko wazi, kumfunika kwa kitambaa cheupe kisafi, kumlipia deni lake kama alipo kutoka kwa mali yake, na kama hana mali au hayatoshi alipiwe kwa pesa za jamaa zake. Jambo hili ni muhimu sana, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza Waislamu kuwalipia wale wanaokufa deni zao. Kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake. Imepokelewa kutoka kwa Umu Salama radhiallahu anha akisema kuwa mumewe alipokufa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyafumba macho yake.
Imepokelewa kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha akisema, Waislamu waliofunika mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, harakisheni kumzika maiti. Mazingatio: hakuna fundisho la Kiislamu la kuweka kitabu cha Qur'an chini ya mto wa marehemu. Hakuna fundisho la Kiislamu la kuwataka wenye janaba au wanawake wenye hedhi kuondoka chumbani mwa marehemu. Sio fundisho la Kiislamu kuwasha mishumaa au kuweka maua chumbani mwa marehemu. Kuomboleza. Huzuni wakati wa kufiliwa ni kawaida na kulia kunaruhusiwa katika Uislamu. Anas radhiallahu anhu amesimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa mwanawe Ibrahim radhiallahu anhu, naye anatoa pumzi zake za mwisho. Macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakawa yanadondoka machozi. Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu akamwambia, hata nawe ewe Mtume wa Allah? Akasema, ewe Ibn Auf, hii ni rehma. Kisha akafuatisha chozi jingine akasema, hakika jicho linatoa chozi na moyo unahuzunika, wala hatusemi ila linalomridhisha Mola wetu. E Ibrahimu, hakika sisi tunahuzunika kwa kukukosa wewe. Kinachokatazwa katika maombolezi ni kupiga mayowe, kujipiga kifua na mashavu, kujivuta nywele, kurarua mavazi, kuvunja-vunja vitu, kujikwaruza uso, kutoa matamshi yenye kuvunja imani au kumlaumu Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, maiti hupata adhabu anapoombolezwa kwa sauti kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mambo mawili katika watu ni kufuru. La kwanza ni kumkejeli mtu kwa ukoo wake, na la pili ni mtu kuomboleza kwa sauti kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, nachukia sana mwanamke ambaye hulia kwa sauti au kunyoa nywele au kurarua mavazi yake anapofiliwa. Ghusl, yani kuosha mwili wa marehemu. Muislamu anapokufa ni wajibu wa jamaa zake au Waislamu wengine kumwosha kulingana na sheria ya dini ya Kiislamu ya kuosha maiti. Watu wawili au watatu wanaweza kufanya shughuli hii, na imependekezwa zaidi maiti ioshwe na jamaa zake, kama vile baba anafaa kumwosha mwanawe wa kiume au mtoto wa kiume amwoshe baba yake, na mama anafaa kumwosha binti yake au binti amuoshe mama yake. Vinavyohitajika katika uoshaji. Vinavyohitajika katika uoshaji ni maji safi ya vuguvugu, sabuni au mkunazi, kafur, mifuko ya mikono yani gloves, pamba, manukato, taulo. Mwoshaji ni lazima awe na sifa zifuatazo: Muislamu aliyebaleghe, mkweli na mwaminifu, mwenye ujuzi wa kuosha maiti na mwenye uwezo wa kuosha. Asizungumzie juu ya mwili wa marehemu jambo lolote baya. Jamaa wa karibu wa marehemu. Mazingatio: ikiwa marehemu ni mwanamume, ni sharti aoshwe na wanaume. Ikiwa marehemu ni mwanamke, ni sharti aoshwe na wanawake. Ikiwa marehemu alikuwa ameoa au kuolewa, mkewe au mumewe anaweza kumuosha. Sehemu ya kuoshea. Ni sharti kuoshea mwili wa marehemu katika sehemu safi na faraga yenye maji safi. Mifuko ya mikono yani gloves au vitambaa vya kufunga mikononi huhitajika.
Ikiwezekana, ni muhimu kutumia sabuni au majani ya mkunazi katika uoshaji na kafuru itumike katika maji ya mwisho. Utaratibu wa kuosha. Mwili wa marehemu unafaa kuwekwa katika pahali pasawa kama meza na mfano wake. Nguo za marehemu zinafaa kuvuliwa chini ya stara kamili na mwili unatakiwa ufunikwe kwa kitambaa kisafi. Kichwa na upande wa juu wa marehemu vinafaa kuinuliwa polepole, kisha miguu kutenganishwa kidogo, kisha kuliminya tumbo lake kwa upole ili kuhakikisha kwamba uchafu wote umetoka bila ya kurudi mwilini. Sehemu za siri za marehemu zinafaa kusitiriwa kwa kitambaa. Uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti na mwanamke ni mwili mzima. Kwa kutumia maji safi ya vuguvugu, mwoshaji anatakiwa kuanza kuosha kwa kusema Bismillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwoshaji anatakiwa kuzungushia kitambaa katika mkono wake wa kushoto ili kuosha uchafu wa marehemu katika uchi wa mbele na wa nyuma, huku akitumia maji safi ya kutosha ili kuondoa uchafu wote, kisha akitupe kitambaa hicho. Miguu ya marehemu inafaa kurudishwa katika pahala pake pasawa baada ya kuosha uchafu huo. Kisha mwoshaji anafaa kumpigisha maiti mswaki kwa kutumia kitambaa bila kumtia maji mdomoni. Kisha mwoshaji anatakiwa kumtawadhisha marehemu akianzia kitanga cha mkono wake wa kulia mara tatu, kisha mkono wake wa kushoto mara tatu. Kisha anafaa kuosha uso wake mara tatu bila kutia maji mdomoni na puani. Eneo la uso ni kuanzia utosini hadi kwenye kidevu kwa urefu na sikio hadi sikio kwa upana. Kisha anafaa kuosha mkono wake wa kulia kuanzia kwenye ncha za vidole hadi vifundoni, alafu mkono wake wa kushoto vivyo hivyo. Kisha anafaa kukipukusa kichwa chake pamoja na masikio yake mara moja. Kisha mwoshaji anapaswa kuosha mguu wa kulia wa marehemu mara tatu, huku akihakikisha kwamba maji yanapenya katikati ya vidole. Alafu aoshe mguu wake wa kushoto vivyo hivyo.
Baada ya kumtawadhisha marehemu, inafaa kumwosha kichwa mara tatu, mara ya kwanza kwa maji tupu, kisha ya sabuni, halafu kukisunza kwa maji safi pamoja na kuyapukusa masikio yake. Kisha inafaa kuosha maiti upande wa mbele wa kulia kuanzia juu begani hadi chini mguuni, kwanza kwa maji matupu, kisha mara ya pili kwa kutumia sabuni au mkunazi, na kwa mara ya tatu kwa maji matupu ili kusunza. Kisha mwili unafaa kupinduliwa na kuoshwa upande wa kulia wa nyuma kuanzia juu begani hadi mguuni, kwanza kwa maji matupu, kwa mara ya pili kwa maji ya sabuni au mkunazi, na kwa mara ya tatu kwa maji matupu ili kusunza. Kisha inafaa kuosha mwili upande wa mbele wa kushoto kuanzia juu begani hadi chini mguuni, kwa mara ya kwanza ukitumia maji matupu, na kwa mara ya pili kwa maji ya sabuni au mkunazi, na kwa mara ya tatu kwa maji matupu ili kusunza. Kisha inafaa kuupindua mwili na kuosha upande wa kushoto kuanzia juu begani hadi chini mguuni kwa mara ya kwanza ukitumia maji matupu, kisha kwa mara ya pili kwa kutumia maji ya mkunazi au sabuni, na kwa mara ya tatu kwa kutumia maji matupu ili kusunza. Inafaa kutumia kafuru au manukato katika maji ya mwisho kabisa ili kuleta harufu nzuri.
Baada ya hapo, mwili wa marehemu unafaa kukaushwa kwa kutumia taulo safi. Kisha mwili huo unafaa kufunikwa kwa shuka au kitambaa cheupe. Kumbuka, iwapo maiti ni mwanamke, nywele zake zinafaa kufumuliwa kisha zioshwe, halafu zisongwe koroni tatu au mbili kulingana na nywele zake. Uoshaji unafaa kufanywa mara tatu au mara tano au mara saba au kama inavyohitajika kulingana na idadi ya witri. Lakini iwe kwamba baada ya kuosha kichwa, mwili uoshwe upande wa kulia kabla ya kushoto na upande wa juu kabla ya upande wa chini. Iwapo maiti ni mwanamke aliyekuwa katika hedhi au kutokwa na damu baada ya kujifungua, ni sharti kutumia pamba au pedi ili kuzuia damu kutoka. Imependekezwa kwamba waoshaji waoge ghusl baada ya kuosha maiti. Hakuna dalili ya kusoma Qur'an wakati wa kuosha. Hakuna dalili yoyote ya kufanya dhikri maalum wakati wa kuosha. Haya yametolewa katika hadithi sahihi ambayo imepokelewa kutoka kwa Ummu Atiya radhiyallahu anha akisema, alituingilia Mtume sallallahu alaihi wasallam nasi tunamuosha binti yake, akasema, mosheni mara tatu au mara tano au zaidi ya hiyo mkiona ni vyema, kwa maji ya mkunazi, na mjalie ya mwisho kabisa kafuru au sehemu ya kafuru. Mtakapomaliza mnipe idhini ya kuingia. Kukafini, yani kuvalisha sanda. Mwili wa marehemu unafaa kukafiniwa, yani kuvalishwa sanda punde tu baada ya kuoshwa. Haifai kutumia hariri na imependekezwa kutumia kitambaa cheupe kisichokuwa ghali. Imepokelewa kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha akisema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa alikafiniwa kwa shuka tatu nyeupe kutoka Yaman. Kafan, yani sanda ya mwanamume. Sanda ya mwanamume inafaa kuwa vitambaa vitatu vyeupe na visafi vyenye ukubwa wa takriban futi 7 kwa 7, kiasi cha kusitiri vyema mwili wa marehemu baada ya kuwa vimetiwa manukato, na utumie kamba tatu za kufunga, kila moja iwe na urefu wa takriban futi 7. Utaratibu wa kukafini, yani kuvalisha sanda ya mwanamume. Tandaza zile shuka tatu pamoja na kuzilinganisha moja juu ya nyingine, kisha utie manukato yenye harufu nzuri. Kisha uinue mwili wa marehemu ukiwa umefunikwa shuka na kuulaza chali juu ya vitambaa hivyo.
Manukato yanaweza kupakwa katika vile viungo saba ambavyo mtu husujudu kwavyo, navyo ni paji la uso, pua, mikono, magoti na vidole vya miguu. Ikiwezekana, mkono wa kushoto wa marehemu unafaa kuwekelewa juu ya kifua chake na mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto kama vile kwenye swala. Utaratibu wa kukafini, yaani kuvalisha sanda ya mwanamume. Vuta kitambaa cha juu kutoka upande wa kulia na kufunika mwili wa marehemu, kisha uvute upande wa kushoto vivyo hivyo na kukiondoa kile kitambaa alichofungwa hapo awali. Kisha uvute kitambaa cha pili kutoka kulia, halafu kushoto vivyo hivyo. Kisha ulinganishe ncha za kitambaa cha tatu na kukikunja sawasawa kuanzia kwenye ncha hizo hadi pale kitambaa hicho kitakapoishia. Kisha funga vitambaa hivi kwenye mwili wa marehemu ukitumia zile kamba tatu, moja kichwani, nyingine kiunoni na nyingine miguuni. Kafan, yani sanda ya mwanamke. Sanda ya mwanamke ina vipande vitano, navyo ni shuka mbili kubwa zenye ukubwa wa takriban futi 7 kwa 7, izar ambayo hufungwa kuanzia juu ya kitovu hadi chini ya magoti, kamisi ambayo ni kitambaa kilichokatwa katikati sehemu ya kuingiza kichwa, khimar yani kitambaa kilichoshonwa kama mfuko na huvalishwa kichwani. Utaratibu wa kukafini mwanamke. Tandaza zile kamba tatu kwanza, halafu zile shuka mbili juu na kuzilinganisha moja juu ya nyingine. Kisha uwekelee kamisi juu na kulinganisha sehemu yenye tundu na pale kichwa kitakapolalia. Kisha uwekelee izar juu yake. Halafu uwekelee mwili juu yake ukiwa umesitiriwa sawasawa. Utaratibu wa kukafini mwanamke. Kwanza, funga izar kwa kuvuta kutoka kulia kisha kushoto. Kisha uvute kamisi juu ya mwili na kupenyeza kichwa katika lile tundu. Kisha uvalishe khimar kichwani. Kisha uvute ile shuka moja kubwa ukianzia kulia kisha kushoto. Hatimaye uzilinganishe ncha za kile kitambaa cha mwisho na kukikunja na kufunga mwili kwa zile kamba tatu.
Kuswalia maiti, yani swala ya jeneza. Wajibu wa kuswalia maiti unatimizwa kwa kuswaliwa na Muislamu mmoja ambaye ametimiza umri wa kujua jema na baya. Ikiwa hapana mwanamume, inawajibika wanawake kumswalia. Ni uzuri kuswalia maiti kwa jamaa, na jamaa wa marehemu anapewa umbele kuwa imamu. Nguzo za swala ya maiti ni 7: kutia nia ya swala, kusimama kwa mwenye uwezo na kuelekea kibla, kupiga takbira yani Allahu Akbar, kusoma suratul Fatiha, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwombea dua maiti, na salamu ya kwanza katika asalamu alaikum mbili za kumalizia swala. Imamu anafaa kusimama kichwani ikiwa maiti ni mwanamume, au asimame katikati ikiwa maiti ni mwanamke. Hili ni kutokana na hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Anas radhiallahu anhu akisema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswalia maiti wa kiume alikuwa akisimama kichwani, na anapomswalia maiti wa kike alikuwa akisimama katikati. Tia nia na kuleta takbira ya kwanza kwa kuinua mikono usawa wa mabega au masikio na kusema
Allahu Akbar,
yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mikono inaweza kunyanyuliwa kwa kila takbira au inyanyuliwe katika takbira ya kwanza tu. Kisha usome sura ya kwanza ya Qur'an, yani Suratul Fatiha. Kabla ya kusoma Qur'an, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwanza,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
yani najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin. Maana yake, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale waliokasirikiwa wala ya wale waliopotea. Amin. Kisha ulete takbira ya pili kwa kusema
Allahu Akbar,
yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kisha umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Maana yake, ewe Mwenyezi Mungu, mpe rehma mjumbe wako Nabii Muhammad na jamaa zake Nabii Muhammad, kama ulivyompa rehma Nabii Ibrahim na jamaa zake Nabii Ibrahim. Wewe ndiye unayestahiki kuhimidiwa na viumbe vyako vyote, na wewe ndiye mwenye utukufu. Na umbariki Nabii Muhammad na jamaa zake Nabii Muhammad, kama ulivyombariki Nabii Ibrahim na jamaa zake Nabii Ibrahim.
Wewe ndiye unayestahiki kuhimidiwa na viumbe vyako vyote, na wewe ndiye mwenye utukufu. Kisha ulete takbira ya tatu kwa kusema
الله أكبر.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kisha umwombee maiti dua nzuri pamoja na wale walio hai kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna dua tofauti tofauti katika swala ya jeneza ambazo zimethubutu katika sunna.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفته منا فتوفيه على الإيمان.
Maana yake, ewe Mola, tusamehe sisi tulio hai na maiti wetu, waliopo hapa na wasiokuwapo, vijana na wazee, waume na wanawake. Ewe Mola, wajalie watakaoishi waishi wakiwa Waislamu, na wale unaowachukua wafishe katika imani. Ikiwa maiti alikuwa ni mtoto asiyekuwa baligh, unaweza kuongeza
اللهم اجعله فرطا لأبويه وسلفا وذخرا وعظة واعتبارا وشفيعا، وثقل به موازينهما، وافرغ صبرا على قلوبهما.
Maana yake, ewe Mola, mfanye awe sababu ya wokovu wa wazazi wake, na kuondoka kwake kuwe ni sababu ya malipo, hazina, onyo, mawazo na uombezi kwao. Izidishe uzani wa amali zao za kheri kuwa nzito kwa ajili yake, na wajaze nyoyo zao subra. Kabla hujatoa salamu, ni suna kusema
اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله.
Maana yake, ewe Mola, usitunyime malipo yake na wala usijaribu baada yake, lakini tusamehe sisi na yeye. Kisha ulete takbira ya nne kwa kusema
الله أكبر.
yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Halafu utoe salamu kuliani kisha kushotoni kwa kusema
السلام عليكم ورحمة الله.
yani amani iwe kwenu na rehema za Mwenyezi Mungu. Mazingatio: maiti ya kila Muislamu huswaliwa akiwa ni kijana, mzee au mtoto mchanga, hata kama ameishi ulimwenguni dakika chache. Imependekezwa zaidi kwamba baada ya kuosha maiti na kufungwa sanda, isiwekwe sana, bali iswaliwe na kuzikwa mara moja kwa haraka. Swala ya jeneza inafaa kuswaliwa kwa jamaa ili kumwombea marehemu pamoja na Waislamu wengine msamaha na rehema za Mwenyezi Mungu. Pia imependekezwa kuswalia maiti nje ya msikiti au katika mswala uwanjani. Swala ya jeneza ni fardhu kifaya. Muislamu hafai kusita kushiriki hata kama hamjui marehemu wala jamaa zake. Ni sharti Waislamu watengeneze angalau safu tatu huku wakielekea kibla. Swala ya jeneza huswaliwa kimya kimya, ila takbira na taslim, yani salamu, husemwa kwa sauti. Kuna fadhila na malipo ya kuhudhuria swala ya jeneza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, iwapo Muislamu atakufa na Waislamu wenzake 40 ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wakimswalia swala ya jeneza, Mwenyezi Mungu atakubalia dua yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, atakayehudhuria swala ya jeneza hadi ikakamilika atalipa kairati moja, na atakayehudhuria hadi mazishi atalipa kairati mbili. Mmoja akauliza, nini maana ya qirati? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ni malipo makubwa mfano wa mlima Uhud. Mazingatio: iwapo kuna Muislamu mmoja pamoja na imamu, basi atasimama kidogo nyuma ya imamu. Mwili wa marehemu ni sharti uwekwe mbele yanayoongoza swala. Ikiwa maiti ni wengi na wamechanganyika wanaume na wanawake, basi maiti za wanawake zitawekwa mbele kabisa zikielekea kibla, kisha zifuatie za wanaume zikielekea kibla, kisha imamu atasimama nyuma. Kwa mfano, ikiwa kuna maiti ya mwanamume na ya mwanamke na ya mtoto wa kike na ya mtoto wa kiume, basi utaanza kupanga maiti ya mtoto wa kike kwanza, kisha maiti ya mwanamke mtu mzima, kisha mtoto wa kiume na hatimaye maiti ya mtu mzima mwanamume. Kwa hivyo maiti za wanawake zitatangulia za wanaume katika mpangilio huo. Kuna nyakati mahsusi ambazo zimekatazwa kuswalia jeneza ila kwa dharura. Hili ni kwa sababu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayokataza watu kuswali na kuzika katika nyakati hizo mahsusi. Nyakati zilizokatazwa kuswali ni wakati wa jua kuchomoza hadi litakapotoka kikamilifu, wakati jua liko juu katikati hadi lipinduke, wakati jua litakapokutwa hadi litakapotua kikamilifu. Mazingatio: ikiwa aliyekufa ni mtoto mchanga au ambaye hajabaleghe, fanya dua kwa ajili ya wazazi wake, kisha utoe salamu kama ilivyo katika swala ya kawaida. Salamu inaweza kutolewa mara moja tu. Swala ya maiti aliye mbali inaruhusiwa. Hakuna dalili yoyote ya kumwekea marehemu baadhi ya nguo zake au maua katika sanda yake. Hairuhusiwi kumzika maiti katika sanduku ila kwa dharura, kama vile ikiwa mwili umeharibika au kwa sababu za kiafya au kaburi lina maji ambayo hayawezi kukauka. Kusindikiza jeneza. Baada ya swala ya jeneza, marehemu anafaa kupelekwa katika makaburi ya Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, tembeleeni wagonjwa na sindikizeni jeneza. Haya yatawakumbusha akhera. Mazingatio: imependekezwa kwamba wale wanaosindikiza jeneza kwa miguu wakae nyuma au kando, lakini wasilitangulie jeneza. Ni sharti kutembea kwa utulivu bila ya fujo, kelele wala kusukumana. Hairuhusiwi kufuata jeneza kwa kuchoma ubani, mishumaa, kulia kwa sauti kubwa, kucheza mziki wala kulitaja jina la Mwenyezi Mungu kwa sauti kubwa.
Kuzika maiti. Uislamu una sampuli ya kipekee ya kuchimba kaburi yenye kuashiria unyenyekevu, wepesi na gharama za chini, wala sio kwa kuadhimisha waliokufa kwa kuwajengea makaburi yenye minara mikubwa. Marehemu anatakiwa azikwe katika mji aliyokuwa akiishi, wala haipendezi kumsafirisha hadi nchi yake aliyotoka au mji mwingine. Kumbuka, haifai kuzika maiti wa Kiislamu katika makaburi ya wasiokuwa Waislamu, wala kumzika asiyekuwa Muislamu katika makaburi ya Waislamu. Aina za makaburi. Kuna aina mbili za makaburi, nayo ni ashaq na al-lahad. Ashaq, hili ni kaburi ambalo huchimbwa kwenye ardhi kwenda chini kiwimawima kama ilivyo kwenye picha. Al-lahad, hili ni kaburi ambalo huchimbwa kwenye ardhi kwenda chini, kisha pale chini ubavuni huchimbwa shimo kubwa kiasi cha kutoshea maiti. Utaratibu wa kuzika. Kaburi huchimbwa chini kiasi cha kuuficha mwili wa marehemu. Ni sharti kuchimba kaburi wima kuelekea upande wa kibla. Mwili wa marehemu unatakiwa kuingizwa kaburini kuanzia upande wa kichwani.
التراب يضمني وهو
Wale watakaoingia kaburini wanapaswa kusema bismillahi wa ala millati rasulillah, yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu na katika suna ya mtume wa Mwenyezi Mungu tunauingiza mwili huu.
تلفني
Mwili wa marehemu unafaa kulazwa kwa ubavu wa kulia, uso ukielekea kibla, karibu na ukuta wa kaburi na kushikiliwa ili usibingirie.
واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتاب
Inafaa kuzilegeza zile kamba zilizofungwa kichwani na miguuni mwa marehemu na kumwekea tofali au mchanga kwenye shavu lake kama mto ili kushikilia kichwa chake. Ni sharti kutandaza mbao au jiwe kubwa juu ya mwili wa marehemu ili kuzuia mchanga usimlalie moja kwa moja.
غطائي حول الرمال تلفني بل من ورائي
Kisha kaburi linafaa kujazwa mchanga.
واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. والأهل أين حنانهم؟ باعوا وفائي، باعوا وفائي، وفائي. والصحب أين جموعهم؟ تركوا إخائي، تركوا
Inaruhusiwa kuweka jiwe kama alama ili kaburi lijulikane.
والأهل أين
Vilevile ni suna kufundikiza mchanga kaburini ili kutengeneza mviringo wa kutokezea.
باعوا وفائي.
Imepokelewa kutoka kwa Abu Sufyan radhiallahu anhu akisema, Niliona kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam limetengenezwa mviringo wa mchanga wenye kuinuka. Mazingatio: ni wanaume peke yao wanaoruhusiwa kuzika. Waislamu wote waliohudhuria wanafaa kutafakari mauti na akhera, wajue kwamba pia wao siku moja watazikwa. Waislamu wanafaa kunyamaza katika shughuli ya kuzika ila kwa dharura. Maiti ya mwanamke inafaa kutiwa kaburini na mume au watoto wake wa kiume au baba yake au kaka zake au mjomba. Wale wenye kuingiza mwili kaburini hawafai kuwa wameshiriki ngono usiku uliotangulia. Imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu akisema, wakati wa mazishi ya binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi huku anatokwa na machozi. Akatuuliza, ni nani ambaye hakumwingilia mkewe usiku uliopita? Abu Talha radhiallahu anhu akajibu, mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ingia ndani ya kaburi umlaze chini. Mazingatio muhimu: hakuna dalili yoyote katika mafundisho ya Kiislamu ya kumsafirisha marehemu kutoka nchi moja hadi nyingine. Hakuna dalili yoyote katika mafundisho ya Kiislamu ya kudhihirisha uso wa marehemu baada ya kutiwa kaburini. Hakuna dalili yoyote katika mafundisho ya Kiislamu ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti kubwa kaburini. Hakuna dalili yoyote katika mafundisho ya Kiislamu ya kusoma Qur'ani makaburini. Hakuna dalili yoyote katika mafundisho ya Kiislamu ya kuweka maua, pesa, vyakula, maji au chochote kaburini ili kumnufaisha marehemu. Hakuna dalili yoyote katika mafundisho ya Kiislamu ya kuchinja mnyama kabla au baada ya kuzika. Hakuna dalili yoyote katika mafundisho ya Kiislamu ya kukaa kwa huzuni kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hakuna dalili yoyote katika mafundisho ya Kiislamu kwamba familia ya marehemu wavae mavazi meusi. Ni haramu kukanyaga, kuegemea au kuketi juu ya kaburi. Imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ni afadhali mtu kukalia kaa la moto ambalo linaweza kusababisha nguo yake kushika moto na kumunguza mwili wake kuliko mtu kuketia kaburi. Kuomba dua baada ya kuzika. Kumwombea maiti baada ya kuzikwa ilikuwa ndiyo ada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisema, nyote mwombeni Mwenyezi Mungu amsamehe ndugu yenu na mfanye thabit, kwani hivi sasa anahojiwa. Kuzuru makaburi. Ziara ya makaburini ni jambo lililoruhusiwa kisheria, jambo lenye faida kwa walio hai ili wawaidhike na iwakumbushe akhera. Ajue mwenye kuzuru kaburi kuwa hapo alipo nduguye, naye atakuwamo siku moja. Halikadhalika, faida nyingine ni kuombea nduguze Waislamu na huyo maiti wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, nilikuwa nimewakataza kwanza kuzuru makaburi, lakini kuanzia sasa yatembeleeni. Dua ya kuzuru makaburi imepokelewa katika Sahihi Muslim kuwa Bi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, tunatakiwa tuseme nini kuwaombea waliokwisha zikwa makaburini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema.
السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين.
المسلمين ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون.
Maana yake, amani washukie watu wa nyumba hizi miongoni mwa waumini na Waislamu. Mwenyezi Mungu awarehemu waliotangulia na watakaokuja baada yao, na sisi Mwenyezi Mungu akipenda tutawafuata. Masuala yasiyo ya kawaida.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد بالله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله عز وجل: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hivyo mauti ni jambo ambalo ni lazima. Mauti ni jambo ambalo litamfika kila kiumbe, kila binadamu, akiwa ni Muislamu, akiwa si Muislamu. Lakini Muislamu akifa, kuna mambo ambayo ni wajibu ambao walioko hai wamfanyie yule ndugu yao aliyokufa. Mambo hayo ni mambo gani? Ni mambo manne. Kila Muislamu aliyekufa au aliyofariki anatakana afanyiwe mambo manne. Anatakana aoshwe, anatakikaniwa akafiniwe au avalishwe kafan au sanda, anatakana au anatakaniwa kwa walioko hai wamsalie kisha wamzike. Haya mambo manne kwa kila Muislamu anatakana afanyiwe. Kisha kuna baadhi ya katika haya mambo manne wengine hawafanyiwi kama ambavyo tutawatajia. Taban, mambo haya manne ni mambo ambayo Muislamu alikufa tutasema kifo cha kawaida. Alikufa kifo cha kawaida atafanyiwa mambo haya. Ama wengine kuna baadhi ya ahkam na baadhi ya masail ambao hawafanyiwi katika mambo haya manne. Mfano, mtu ambaye amekufa baharini au amekufa kwa kuteketea na moto akaungua akaumia sana, au mtu ambaye ni muhrim alikufa hali ya kuwa yuko katika hali ya ihram, ihram yenyewe iwe katika umra au katika haji, au mtu alikufa shahid akipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ma'arakatul jihad dhidi ya makafiri. Kuna baadhi ya ahkam ambazo ni khas katika hao. Tukianza na mtu aliyekufa shahid, na shahid kuna mashahid aina mbili. Maulama rahmatullahi alayhim wasema kuwa shahid yule ambaye hukman na fadhla, na shahid aina ya pili ni amepata fadhla na utukufu wa shahid. Shahid yule aina ya kwanza ni yule Muislamu aliyokufa katika uwanja wa vita akipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu dhidi ya makafiri ambao wako kinyume na wana upiga Uislamu na Waislamu.
Mtu kama huyo alikufa katika mambo manne haya atafanyiwa mawili peke yake, hato oshwa wala hato kafiniwa, bal atafanyiwa mambo mawili peke yake, nayo ataswaliwa na atazikwa, atazikwa na damu zake na atazikwa na nguo zake, bora tu nguo ziwe zinamstiri kiwiliwili chake, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kuwa atafufuliwa na damu zake zitakuwa zinanukia harufu ya miski. Mtu aina nyingine ambayo hatofanyiwa mambo baadhi ya mambo ni mtu aliokufa katika hali ya au katika hali ya pili ni shahidi ambayo yuko amekufa katika fadhila za shahidi. Fadhila ya shahidi, mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika hadithi ni kuwa mwanamke alikufa katika mazazi, manzila yake au cheo chake ni kuwa amekufa katika, atapata fadhila za shahidi. Au mtu aliyokufa katika magonjwa au maradhi ya tumbo, au mtu aliyokufa maji, au alioangukiwa na ukuta au mfano wake, atakuwa amepata manzila na atakuwa amepata cheo cha shahidi. Lakini hukumu ni za shahidi ni yule aliyokufa katika uwanja wa jihad. Mtu aina ya pili ambao kuna ahkam na masail tofauti tofauti ni mtu aliyokufa hali ya kuwa yuko katika ihram. Ihram iwe ni ihram ya umra au ihram ya haji. Mtu kama huyo au muhrim kama huyo, ikiwa ni mwanamume hatofinikwa kichwa wala uso, kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafufuliwa mulabbiyan, akiwa analeta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Pia maiti wengine huwa wanapakwa mafuta mazuri au manukato, lakini kwa sababu miongoni mwa mahdhurat al-ihram, yale mambo ambayo muhrim, mtu ambaye yuko katika ihram hafai kuyafanya, ni hafai kujipaka mafuta mazuri, kwa hivyo hatopakwa mafuta mazuri. Na miongoni mwa mahdhurat al-ihram ni kuwa mwanamume hajifiniki kichwa, kwa hivyo akiwa ni mwanamume hatofinikwa kichwa wala kufinikwa uso. Alafu kuna pia hukumu nyinginezo, mfano mwanamke alikufa na ndani ya tumbo lake yuko na mimba, yuko na mtoto. Katika mwanamke huyu itakuwa ni yuko katika hali mbili. Hali ya kwanza ni kuwa yule mama amekufa na mtoto matumboni amekufa, hivyo yale mambo ambayo atafanyiwa mama itamtoshelezea yule mtoto aliyeko matumboni. Mfano, yule mama ataoshwa, atakafiniwa, atasaliwa na atazikwa, na mambo hayo yote atafanyiwa mama hali ya kuwa mtoto yuko ndani ya matumbo, wala hana haja ya kutolewa mtoto. Hali ya pili, ikiwa tuna uthibitisho kwa mjuzi daktari kuwa huyu mtoto aliyoko ndani ya matumbo yuko hai, hata ikiwa baadaye atakufa. Kwa hivyo tutampatia fursa yule mtoto ambaye yuko katika matumbo ya mamake. Mama atapasuliwa, atatolewa mtoto na atazikwa mama bila ya mtoto. Ikiwa baadaye mtoto atakufa, basi mtoto atafanyiwa hayo kando na mama atafanyiwa hayo kando. Yani kama vile mama ataoshwa, mtoto pia ataoshwa kando, na kama vile mama atakafiniwa, pia mtoto atakafiniwa kando, kama vile mama ataswaliwa na mtoto ataswaliwa, na mama atazikwa na mtoto atazikwa, ikiwa daktari amesema kuwa yuko hai. Hayo ni baadhi ya masail ambayo yako. Alafu kuna watu wengine wamekufa, wameteketea, wanaudhu billahi min dhalik, au wamekufa maji wakakaa ndani ya maji kwa muda, ikawa hali ya kumshika yule mtu au kimgusa pengine kiungo kinakatika, basi atafanyiwa vile ambavyo itawezekana. Mfano, ikiwa ata badala ya kuoshwa italeta madhara zaidi, atafanyiwa tayammum, kama vile tayammum ya kawaida, mtu atapangusa mchanga au vumbi, kisha atamfuta katika uso, kisha atapangusa tena vumbi, atapangusa mkono wake wa kulia, mkono wake wa kushoto, itakuwa yatosheleza hayo kadri ya uwezo. Baadhi ya masail maulama rahmatullahi alaihim wametuambia ikiwa atapatikana mtu ambaye mathalan ni mwanamke na hakuna wanawake kabisa, ikiwa atapatikana mwanamke yuko peke yake na kuna wanaume watupu, katika hawa wanaume hakuna mumewe wala hakuna mahram yake. Maulama rahmatullahi alaihim wasema kuwa mmoja katika wale wanaume atavaa kitu kama gloves, kisha watamtayamamisha yule mwanamke kwa kupiga mfano vumbi au mchanga, kisha watampangusa uso, kisha tena atapiga mchanga au vumbi, kisha atampangusa mkono wa kulia na wa kushoto, kisha atatosheleza, kwa sababu katika kumuosha itabidi avuliwe na aura ya mwanamke si sawa kwa mwanamume kumuona ambaye si mahram yake au si mumewe na kadhalika, na opposite yake au kinyume chake pia, ikiwa itapatikana mwanamume katika wanawake watupu na katika wanawake hao hakuna mkewe, basi hivyo ndio atakavyofanyiwa. Masala mengine ambayo ni pia maulama rahmatullahi alayhim wamegusia ni kuwa ikiwa wanaudhu billahi min dhalik itatokea accident, mfano ndege imeanguka, watu wakafa, wengine wakajeruhiwa, wengine wakachomeka, sipatikane kitu ila kiungo au kipande cha au sehemu ya kiungo, mfano ukapatikana mkono peke yake. Katika mkono ule ikapatikana uthibitisho kuwa huu ni mkono wa mtu fulani ambaye ni Muislamu, mfano kwa pete au saa au alama yoyote kuthibitisha kuwa huu ni mkono au mguu wa mtu fulani, basi ule mguu utafanywa yale mambo manne ambayo angefanyiwa maiti akiwa yuko kamili. Ule mguu au mkono au kiungo hiko kitaoshwa, kitakafiniwa, kitaswaliwa, kisha kitazikwa. Na hali nyingine ambayo sio hiyo ni mfano mtu yuko hai kwa ugonjwa mmoja au mwingine, Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa. Mfano yuko na ugonjwa wa sukari ikabidi akatwe mkono, au yuko na ugonjwa wa kensa au magonjwa mengine yoyote ikabidi akatwe mkono au mguu au kiungo chochote. Kiungo kile hali ya kuwa yule mtu yuko hai, kiungo kile kitastiriwa tu, kitazikwa, lakini hakitofanyiwa mambo haya manne kwa sababu yeye yule mtu yuko hai. Mtu hawezi kujiswalia hali ya kuwa yuko hai. Kwa hivyo kinyume cha mtu ambaye amekufa na kimepatikana kiungo peke yake au sehemu ya mwili peke yake, na kinyume na hali nyingine ni kuwa mtu yuko hai lakini sehemu cha kiungo chake kimekatwa, hivyo ndio atakavyofanyiwa. Alafu masala mengine ni kuwa mtoto akiwa amekufa ndani ya matumbo akiwa ni chini ya umri wa miezi 4, chini ya umri wa miezi 4, nafkhi ruh au roho bado haijapulizwa chini ya siku 120, basi maulama rahmatullahi alayhim wasema lile pande au nofu la nyama litastiriwa peke yake, lakini baada ya hapo ikiwa yuko na roho, ama baadhi ya maulama rahmatullahi alayhim wamesema kuwa ikiwa amezaliwa kisha akapiga ukelele kisha akafariki, basi atafanyiwa mambo hayo manne kamili. Ikiwa ni pande la nyama peke yake chini ya siku 120 atastiriwa peke yake, wala haswaliwi kwa sababu hajapata roho. Hayo ni baadhi ya masail ambayo maulama rahmatullahi alayhim wameyataja.
Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Na kufikia hapo sina la ziada. Ni matumaini yangu kwamba tumekuwa ni wenye kunufaika pamoja na kuhusia nafsi yako pamoja na kujihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.